Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ni siku nyingine njema, tunashukuru na kusema ni asante kwa nafasi hii. Ni wengi walikuwa na mipango mingi mizuri mikubwa, wengine wao hawana uhai sasa tunazungumza, wengine wagonjwa, wengine hawako mahali walitarajia. Bali sisi Kristo Yesu ametupa nafasi hii tupate kumwabudu na kumshukuru. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ametupa nafasi hii ili tupate kujifunza kwamba sio haki yetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema zake. Kwa hivyo tujiulize, angependa tufanye namna gani? Wacha nisome neno moja ambalo linanitia nguvu sana na pia linanipa funzo kubwa katika maisha. Linapatikana kwenye kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana hawajua walio wake, na tena kila halitajaye jina la Bwana na auache uovu. Imefika hapo na niko na neno moja la kuongeza mahali pale. Wengi wetu wakati mwingi huwa ni rahisi sana kutajataja jina la Kristo Yesu. Oh my God, oh Jesus. Lakini haumaanishi, unataja tu. Jina la Kristo Yesu sio la kutajwa hovyo hovyo. Ni jina la kuitwa wakati uko kwa matatizo. Ni jina la kuitwa wakati unataka kumtukuza kwa kuliinua, kwamba na atukuzwe Mungu muumba wa mbingu na nchi na mwokozi wa ulimwengu Kristo Yesu, kwa sababu ya matendo haya makuu. Hao Yesu Kristo, shuka na utuokoe. Ni wakati mwafaka wa kutaja hilo jina, sio kulitajataja tu. Ndiposa maandiko yametuonya kwamba tusilitaje jina la Kristo Yesu bure. Kwa hivyo ni vizuri tujifunze, tusimulete Yesu katika kiwango chetu, kwa sababu hatuko kiwango kimoja. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.